Ah, wifi.
Wifi. Wow.
Wow.
Eh,
Karibu.
Asante wifi yangu.
Karibu tupo.
Nashukuru sana.
Karibu ukae wifi yangu.
Asante.
Karibu kiti ukae.
Nashukuru sana. Wifi, vipi kaka nimemkuta?
Hapana, kaka wako hujamkuta.
Ah.
Bado hajarudi. Ila sasa mida yake ndo hii. Kwa hiyo unaweza ukakaa kidogo, sio muda atafika.
Yaani wifi yangu hapa nipo nina haraka. Kuna kazi nimekapata huku hivi bondeni kule chini ndo unaenda kukawaia kukaa kazi wifi yangu. Si unajua tena hapa mjini ukikaa bila una kazi. Yaani hapa niko haraka haraka nimepita tu kumsalimia kakaangu pamoja na wewe.
Ndio hivyo sasa hujamkuta.
Sasa wifi yangu mimi naona nikuache. Maana kama nilivyosema nawahi kale ka kazi kule.
Jamani wifi yangu. Haya bwana.
Wow, mke wangu.
Karibu mume wangu.
Sasa mbona vitambaa viko chini mke wangu?
Ah, ni upepo tu mume wangu. Mbona nilikuwa nimetandika vizuri tu.
Mke wangu, upepo hadi ndani.
Takuwa upepo.
Haya bana. Ah, mke wangu, yaani hapa niko na uchovu.
Pole.
Nimechoka sana.
Pole na kazi.
Asante mke wangu.
Kazi inaendaje lakini?
Ah, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Eti.
Kazi inaendelea vizuri kabisa.
Basi jambo jema.
Mke wangu, mbona umekaa mbali sana?
Basi hamna shida na ngoja nisogee.
Unajua napokuwa karibu na mke wangu hata kidogo hata uchovu unaweza kupungua.
Ndio. Au sio? Sawa basi. Hata mimi ninapokuwa karibu na wewe mume wangu, najisikia amani.
Kweli. Unajua mke wangu wewe ni mzuri sana. Na ndio maana nikakuchagua. Lakini mke wangu, jambo ambalo linanitatiza mimi mpaka sasa ni miaka 3 niko na wewe na sioni dalili yoyote ile kuhusu mtoto.
Ni sawa, sasa hivi tuna miaka 3 tumeoana na ndoa tumefunga, lakini hatujabarikiwa kupata mtoto. Ila sasa mpaka sasa hivi bado hatujajua kati yangu mimi na wewe nani ana shida. Hatujajua tatizo liko upande wa nani. Kwa unapolalamika, unaponilalamikia mimi, yaani sana unanionea tu.
Sio kukuonea mke wangu, yaani shida inaonekana kabisa dhahiri kabisa kwa upande wako.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mara kwa mara nimekuwa nikienda hospitalini kupima na majibu ninayopewa na daktari ni kwamba uwezo wa kumpa mimba mwanamke ninao. Sasa unadhani shida itakuwa kwangu?
Sasa kwa nini unapoenda hospitali wewe unaenda peke yako? Kwa nini usiniambie mke wangu kwa tatizo hili hapa tuongozane, twende mguu wako mguu wangu, twende wote mpaka hospitali, kama kuchekiwa tukachekiwe wote afya zetu. Kuniambia wewe unaendaga hospitali mara kwa mara kuangalia afya yako, mimi hapo siwezi nikakuelewa.
Kweli mke wangu umeongea maneno ya busara sana.
Ndiyo mume wangu. Mimi nakuomba tu usinikaripie mimi, usinichukie mimi. Kama swala kupima twende tu wote tukapimwe.
Sawa, hakuna shida.
Lakini pia yaweza kuwa kati yangu mimi na wewe wote hatuna shida. Pengine mipango ya Mungu hajatubariki tu kuwa na mtoto, tuwe na uvumilivu.
Sawa sawa. Mke wangu, mpaka hapo mimi nimeshakuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Kumbe niliwa mwanamke mwenye akili.
Ndio. Mimi na akili mume wangu. Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa mke wangu, mimi kwa uchovu ule unao naomba nikajipumzishe kidogo.
Ukapumzike. Mimi nahisi.
Ungeoga kwanza afu ndo ukapumzika. Au unaonaje?
Unanijua kabisa mimi kuoga ni mbivu. Lakini sio mbaya, nitaoga baadaye mke wangu.
Haya basi, hamna shida, nenda kapumzike.
Naomba asante, asante. Sasa mke wangu, hebu sema mara moja basi.
Mm.
Unajua nimekumiss toka asubuhi. Unajua kuima
Niambie Bwana Samuel.
haya maisha ni hatari sana.
Maisha ni noma.
Vipi kwanza? Una watoto wangapi mpaka sasa hivi wewe?
Jambo zuri sana. Hilo swali zuri sana. Hapa nilipo nina vikungulume hivi viwili viwili, vyote vya kiume. Hapa shamba siendaji.
Wewe mke wako anajielewa.
Kwa nini unasema hivyo Bwana Samuel?
Mke wangu mpaka sasa hivi nimeishi naye miaka hizi 5. Hakuna hata huyu hata mmoja
Tatu. Hata wakuibia hamuna.
hayupo. Mimi nawaza huyu mwanamke saa nyingine nimfukuze tu, au unanishaurije?
Hapana, usimfukuze Bwana Samuel.
Sasa mwanamke hazai kwa faida gani sasa?
Hapa wangekuwepo wazee wa zamani, ingekuwa jambo zuri sana chapu, ila hata hapo mi takupa jibu moja. Vipi ukaenda kwa mganga? Unajua saa hivi Bwana Samuel, hata kwenye uzazi wanaoneana wivu sana watu sasa hivi. Wewe acha tu,
Tajaribu kufanyia kazi, lakini yule mwanamke mhudumu, wewe mhudumu,
we mhudumu, tuongeze gongo basi huku. Kwa hiyo Bwana Samuel,
Tuongezee, tuongezee, bado hajakaa.
waisha mhudumu Cleopatra. Bwana Samuel, mimi haya maisha yananichanganya sana.
Kwa lipi tena na wewe?
Yaani Bwana Samuel, pesa nimetafuta sana, nina miaka natafutaga pesa lakini sipati Bwana Samuel.
Fahamu sana, lakini mimi siwezi nikamlaumu Mungu kwa masuala ya pesa, kwa sababu naona haipo.
Gongo hiyo
Mhudumu hapa ndo shilingi ngapi jumla?
500.
Na ile ya kwanza
500. Kwa
ile tailipia ya kwanza
sasa, fanya chukua kitu uje ukae hapa tupige story mara moja.
Nani muulize?
Bila samani.
Wewe mbona siku zote hizi hatujakufahamu
Mimi majina yangu naitwa Cleopatra.
Cleopatra?
Cleopatra.
Wewe Cleopatra umeolewa?
Hapana.
Kwa nini hujaolewa?
Ni maamuzi yangu tu. Na kwa sasa hivi natafuta
Una?
Natafuta mchumba.
Wewe kuhusu mume usijali. Umeshapata. Wewe umeshapata. Sawa. Uko tayari kuwa na mume muda wote?
Sijamfahamu kwani mna nini?
Wewe si unataka mume? Wewe usijali, mume utapata. Sasa tena huyu. Mke wangu. Hivi wewe mwanamke, toka ile nimekuambia usinifuatilie. Au unanipigia una shida gani hasa wewe? Umeshindwa kutulia tu. Nitakuja, nitakuja. Unataka uniambie nini? Upumbavu gani? Kama pumbavu. Niambie nini? Huyu mwanamke huyu, yaani kifupi sijui. Mimi nishamchoka kabisa huyu. Yaani mtu anachokwambia. Unasikia Cleopatra? Mume huyu.
Nashukuru sana kama nilipata.
Basi niwekee chakula mimi nile. Nyama umeshanunua? Wewe mwana lau au nini? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe ni mke wangu. Mke wangu. Kwa nini umeamua kufanya hivi mke wangu? Kwa nini? Nifanya nini mimi? Mke wangu. Rudi basi mke wangu.
Odi.
Kwa nini umeamua?
Odi humu ndani.
Mke wangu.
Kaka. Kuna nini kwani?
Mke wangu
Kaka, kuna nini sasa useme?
mimi nilikuwa sipo hapa nyumbani. Nafika nakuta mlala kwenye sofa, sini sofa sini kochi, mimi sielewi mpaka sijachanganyikiwa. Namwamsha mke wangu angalau hata anipe chakula nile. Nashangaa mlala tu. Nikabidi nimwamshe. Namwamsha amke mke wangu. Alafu hapa kwenye meza kuna vidonge, si amejiua. Takuwa amejiua mke wangu.
Wifi. Wifi. Labda amezimia tu kaka. Wifi! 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 Kaka! Wala umemfanya nini wifi? Mpaka ameamua kuchukua maamuzi na kumwifi.
Sikiliza sasa. Ameandika hapo kwamba alikuwa na mjamzito. Alikuwa na mimba. Mke wangu. Lakini yote haya ni makosa yangu mimi. Mimi ndo sababu ya haya yote. Najutia. Sikumsikiliza mke wangu alichokuwa akiniambia.